Twende. Hebu kila mmoja amchezee Yesu pale alipo. Hebu jisikie vizuri kudansi mbele za Bwana. Jisikie vizuri kumchezea Yesu. Twende wote. Aliyeniokoa mimi kutoka mavumbini, akaniketisha na wakuu, ndivyo alivyo. Mwacheni Baba, mwacheni yeye, tumwache yeye, halinganishwi na chochote.
Mwacheni Mungu aitwe Mungu, maana yeye ndivyo alivyo.
Jehova Jire, maana yeye ndivyo alivyo. Mwacheni Baba, mwache, tumwache Baba yeye, muachie mamlaka yake, muachie nguvu zake, maana yeye ndivyo alivyo.
Mwacheni Mungu aitwe Mungu, maana yeye ndivyo alivyo.
Hey, Yesu ni mzuri sana. Hey! Makofi na vigelegele kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hey. Hakuna kama yeye. Hey. Pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, heshima utukufu tunakupa wewe Baba, pokea sifa Bwana. Wana wako tumekusanyika leo hapa, tumekuja kukupa sifa za midomo yetu Baba. Wewe unayeishi, unayestahili Baba, pokea sifa, pokea sifa Bwana.
Pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana,
Hey, kila mmoja imba heshima, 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 hey.
heshima utukufu twakupa wewe. Pokea sifa Bwana,
Pokea sifa Bwana,
pokea sifa Bwana,
wewe unayeishi Baba, kimbilio la wanyonge, msaada wetu, hakuna kama wewe.
pokea sifa Bwana, heshima utukufu twakupa wewe. Pokea sifa Bwana,
Pokea sifa Bwana.
pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana,
Hebu kila mmoja ampe sifa Bwana, yeye aliyetupenda, hey, anaendelea kutupenda siku zote.
heshima utukufu twakupa wewe. Pokea sifa Bwana.
Hey, tunakupa sifa za midomo yetu Baba, tumekuja leo tukuimbie, heshima na utukufu tunakupa wewe peke yako. Pokea sifa Bwana. Wengine ni wagonjwa wako hapa Bwana, wengine wana shida wako hapa, wanakupa sifa na heshima, ukutane nao. Pokea sifa Bwana, pokea Baba, Baba,
Pokea sifa Bwana,
pokea peke yako Mfalme, peke yako unastahili kupewa sifa na heshima na uweza.
pokea sifa Bwana, heshima utukufu twakupa wewe.
Hakuna mwingine anayestahili kuheshimiwa, ni wewe peke yako.
Pokea sifa Bwana,
Hey, pokea sifa Bwana,
pokea sifa Bwana,
pokea sifa Jehova,
pokea sifa Bwana,
heshima utukufu.
heshima utukufu twakupa wewe.
Yeah.
Pokea sifa Bwana.
Yeah, twende. Aha. Wapi nisikie shangwe na vigelegele kwa kina mama na kina baba? Yeah, jisikie vizuri kumchezea Yesu. Ehe. Tunakwenda Baba, tunakupenda Baba, tunakupenda. Twende. Baba, tunakupenda.
Pokea sifa. Mtakatifu tushukie, tunakungojea. Wana wako tunasema tunakupenda, tunakupa sifa za midomo yetu. Takatifu tushukie leo na nguvu zako na uweza, tunakungojea Baba, tunakupenda.
Baba tunakupenda.
Wangapi wanampenda Yesu?
Yesu pokea
Yuko hapa kukuhudumia leo.
Takatifu.
Mtakatifu tushukie, tunakungojea Bwana wa mabwana, wenye shida na mateso, Baba tunakupenda.
Baba tunakupenda.
Kuna watu hawajiwezi, e Bwana, wako hapa Mungu, wanakungojea.
Yesu Takatifu.
Tunangojea nguvu na uweza wako na mamlaka yako Jehova.
Tunakungojea.
Baba tunakupenda, tunakupenda. Kila mmoja imba, imba ikitoka ndani ya moyo wako, imba ukimaanisha, imba ukimaanisha, imba ukimaanisha.
Yesu pokea
Mwambie Yesu akushukie leo, mwambie Yesu akuponye ule ugonjwa. Baba tunakupenda.
Tunakupenda.
Kuna watu ni wagonjwa, Yesu yuko hapa kukugusa. Mtakatifu, mtakatifu, tunakungojea, tunakungojea Baba. Wenye shida na mateso wako hapa Jehova, hata wagonjwa wako hapa Jehova wanakungojea. Wenye shida na mateso wako hapa wanakungojea Bwana. Wewe unayeweza na unayeponya Mungu, tunakungojea. Tunangoja uweza wako na nguvu zako. Wewe unayetuponya tunakungojea Baba, Baba. Twende music. Hey. Aha. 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 Hey. Mimi nimepewa mamlaka, mimi nimepewa mamlaka yote kwa jina la Yesu. Yesu, Yesu, Yesu Mwokozi Yesu. Mimi nimepewa mamlaka, kanyaga nyoka na nge, yote kwa jina la Yesu. Yesu, Yesu, Yesu Mwokozi Yesu. Mimi nimepewa mamlaka, kanyaga nyoka na nge, yote kwa jina la Yesu. Yesu, Yesu, Yesu Mwokozi Yesu. Wapi makofi na vigelegele kwa Yesu? Hey! Hallelujah! Haya, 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 haya. Tunakwenda namna hii. Shika bomu, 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 shika.
Shika. Shika. Shika. Shika.
Ale zungusha, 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 tupia mapepo. Fire! Shika bomu, shika bomu, shika bomu, bomu la kiroho, shika bomu, shika bomu, shika bomu, shika bomu, shika bomu, shika bomu.
Shika. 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 Shika.
Ale zungusha, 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 tupia mapepo.
Fire!
Ni lazima nguvu za shetani za shika bomu, shika bomu, shika bomu, shika bomu, bomu la uweza, shika bomu, shika bomu, shika bomu, shika bomu, shika.
Shika. Shika. Shika. Shika. Shika. Shika. Shika. Shika. Shika.
Ale zungusha, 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 tupia mapepo.
Fire!
Wapi makofi na vigelegele kwa Yesu? Hey, tunakwenda namna hii. Tunaimba, tunaimba, Yesu ni Bwana. Tunaimba, Yesu ni Bwana. Tunaimba, tunaimba, Yesu ni Bwana. Tunaimba wote, Kila mmoja anaimba, anaimba, Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana. Tunaimba, Yesu ni Bwana.
Na vijana hawa wanaimba, Yesu ni Bwana. Tunaimba, tunaimba, Wazee hawa nao wanaimba, Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Tunaimba, tunaimba, Hata sisi hapa tunaimba, Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Yesu anaweza.
Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Yesu anainua.
Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Yesu anaweza.
Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Hey. Twende. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Hizi ni kelele ambazo hata kama ungeambiwa umshangilie rais, usingemshangilia hivyo. Hata rais angekuja, kelele ambazo umezipiga na uhakika usingemshangilia hivyo. Sasa kwa huyu Mungu ambaye ndio sababu ya wewe kuwa hapa leo, kwa nini umshangilie hivyo ulivyomshangilia? Anastahili hata kushangiliwa kuliko huyo rais. Haleluya. Natamani tumpigie tena huyu Yesu kelele za shangwe na tumwazimishe. Mpiga kelele kwa huyu Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya.
Yeah.
Haleluya.
Ni wewe Baba wastahili.
Haleluya. Yesu, pokea kelele zetu. Pokea Bwana sifa zetu. Pokea Bwana, wastahili wewe. Pokea Bwana, umeinuliwa sana
Pokea sifa za midomo yetu Bwana.
juu ya mbingu za mbingu za mbingu, unastahili wewe. Hakuna kama wewe Yesu, hakuna kama wewe Bwana. Mwambie Yesu toka ndani ya moyo wako, sina mwingine wa kumwabudu ila ni wewe, na ninakuabudu wewe kwa kuwa wewe ni Mungu, na wewe ndiye umefanya mbingu na dunia, na wewe ndiye umenifanya na mimi. Hivi nilivyo ni wewe, umeniumba kwa mfano wako, wala sina sababu yoyote yoyote kabisa ya kujisifia au kuona fahari. Na kuabudu wewe ni Mungu wangu. Tunaungana na maserafi na makerubi kukuabudu Mungu, kwa sababu wewe ni mkuu sana, kwa sababu wewe unastahili. Umejivika enzi na mamlaka, heshima na utukufu na adhama, vyote ni vya kwako peke yako. Unaweza kufanya mambo ambayo yamepita akili na fahamu, yamepita uwezo wetu wa kibinadamu. Wewe ni Mungu unayefanya. Tunakuadhimisha Bwana peke yako. Hatukulinganishi na fedha zetu, hatukulinganishi na utajiri, hatukulinganishi na fahamu au akili zetu au nguvu au mamlaka. Peke yako unastahili Bwana, uliyeifanya dunia. Wewe ni mwanzo na mwisho. Hey, hakuna jambo linalokushinda. Wewe ni Mungu wetu wote. Tukuadhimisha na kuabudu. Wewe ni Mungu, hakuna kama Bila kujali vyeo vyetu, bila kujali sisi ni kina nani, tunakuabudu Bwana asubuhi ya leo. Tumeacha vitanda vyetu, tumeacha kazi zetu, tumekuja kukuabudu wewe kwa kuwa wastahili. Peke yako, peke yako Mungu, peke yako Bwana, peke yako. Unaweza kukiri pamoja na mimi, na kuabudu, na kuabudu
Wewe.
Inua mikono yako, mwambie na kuabudu wewe ni Mungu. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Umeketi mahali pa juu, mahali pa juu sana,
Umeketi mahali pa juu, palipoinuka.
palipoinuka Bwana. Wewe ni Mungu.
Wewe
Haijalishi unapitia nini, wewe mwabudu Mungu, mwambie na kuabudu wewe.
Nakuabudu Wewe.
Wewe. Utukufu wake ukishuka atakufungua wewe.
Hakuna kama wewe.
Wewe ni mfalme.
Wewe ni mfalme.
Umeketi juu ya mbingu za mbingu za mbingu Bwana.
Umeketi mahali pa juu, palipoinuka.
Umejivika utukufu wote. Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Na kuabudu Bwana.
Nakuabudu
Mpazie Bwana tena sauti.
Wewe ni Mungu.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Wewe peke yako Bwana.
Wewe ni
Wewe peke yako Yesu. Umeketi mahali pa juu, palipoinuka,
Umeketi mahali pa juu, palipoinuka.
palipoinuka. Wewe ni Mungu.
Wewe ni
Twakuadhimisha watoto wako, twakuabudu Bwana.
Twakuabudu
Pokea sifa na utukufu Bwana.
wewe ni Mungu.
Wewe uliye wa ajabu sana, uliyetuumba Bwana kwa mfano wako.
Hakuna kama wewe. Wewe ni mfalme.
Umeketi juu, mahali pa juu, juu ya kila kitu, juu ya enzi zote, juu ya mamlaka yote, juu ya fahamu zote.
Umeketi mahali pa juu, palipoinuka. Wewe ni
Nakuabudu Bwana, oh,
nakuabudu wewe ni
hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Wewe ni mfalme peke yako Bwana, umeketi Bwana.
Wewe ni Umeketi mahali pa juu, palipoinuka.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Hebu mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana kwa kinywa chako. Wastahili wewe Bwana, tunakuabudu wewe, hatuna mwingine ila wewe, unayeweza mambo yote Bwana, unastahili Bwana. Tuungana na maserafi, tuungana na makerubi kukuadhimisha. Peke yako Bwana, peke yako Bwana, peke yako Bwana, peke yako Bwana, wastahili wewe Yesu, wastahili Bwana. Pokea enzi, pokea utukufu, pokea heshima, pokea, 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 pokea. Mwambie Bwana kwa kinywa chako, unastahili wewe Mungu, hakuna kama wewe. Wewe ni mkuu sana, wewe ni mtakatifu, wewe ni mkamilifu, wewe ni mwaminifu, hakuna kama wewe. Haleluya Bwana, adhimisha wewe Yesu. Wewe, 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 ukila kitu kwangu wewe Bwana, wewe, wewe, Oh, kila kitu kwangu. Hata madaktari waliposhindwa, ni wewe nilikuita ukaniponya. Hey! Wakati pesa ziliposhindwa kufanya kazi, wewe ni wewe Bwana ulikuwa kila kitu kwetu.
Yes, Lord.
Mwambie Bwana, wewe ni kila kitu kwangu, hakuna kama wewe Yesu.
Yes, Lord.
Wewe ni kila kitu, hakuna kama wewe Mtakatifu.
Naliadhimisha jina
Oh, kila, oh, wewe Bwana, wewe, wewe Bwana, wewe, oh, kila kitu kwangu, kila kitu. Wewe uponyaji wangu Bwana, wewe ndiwe faraja yangu ninaposhindwa, wewe ndiwe nguvu yangu Bwana, oh, kila kitu kwangu. Wewe Bwana, wewe Bwana, mwambie Bwana, wewe ni kila kitu kwangu, sina mwingine ila wewe Yesu. Kila wewe Bwana, wewe Yesu, wewe mtakatifu, oh, kila kitu kwako wewe Bwana, wewe, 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 oh, kila kitu kwangu Bwana. Hatuna mwingine ila wewe Bwana. Wewe ni kila kitu kwetu Bwana. Wewe ndiwe mponyaji wetu Bwana. Yesu,
Wewe ni kila kitu kwangu.
wewe ndiwe faraja yetu Bwana.
Wewe ni kila kitu kwangu.
Wewe ndiwe uzima wetu Yesu.
Wewe ni kila kitu kwangu.
Wewe Bwana. Ah! Hallelujah. Now, ni wewe peke yako Bwana. Ni wewe. Zaidi yako hakuna mwingine Yesu. Ni wewe. Na kuabudu, na kuabudu.
Yesu
Wewe ni chanzo cha uhai wangu.
Ramabasha.
Na kuabudu, na kuabudu.
Yesu. Yesu.
Wewe ni chanzo cha uzima wangu. Na kuinua, na kuinua. Wewe ni chanzo cha uhai wangu. Na kuinua, na kuinua. Wewe ni chanzo. Mwadhimishe Bwana, mwambie na Bwana. Mwambie ni wewe Bwana. Ni wewe. Ni wewe. Ni wewe.
Umetukuka Bwana.
Ni wewe Yesu.
Ni wewe Bwana wewe.
Ni wewe Bwana.
Ni wewe mfalme mwema.
Ni wewe Yesu.
Unastahili kuabudiwa.
Oh.
Kuabudiwe Baba.
Hallelujah.
Hallelujah. Wewe ni chanzo cha uhai wangu.
Asante Baba yetu. Tunakushukuru Bwana kwa wakati huu na siku ya leo. Tunasema asante Bwana kwa mengi na makubwa ambayo unaendelea kuyatenda. Tumekusanyika mahali hapa ili tukuinue wewe. Tumekusanyika mahali hapa ili tukutukuze wewe. Tumekusanyika mahali hapa ili tukuite wewe. Tumekusanyika mahali hapa ili tukuone wewe. Tumekusanyika mahali hapa ili Bwana ujidhihirishe. Tumekusanyika mahali hapa ili tusiondoke watupu. Tunaomba Bwana ukatuongoze katika ibada hii. Kashuke Bwana katikati yetu. Kaseme na mama yule, kaseme na baba yule, kaseme na kijana yule Bwana, kwamba hakika Bwana kila mtu aliyepo mahali hapa hataondoka akiwa na mikono mitupu, hataondoka Bwana kama alivyoingia, hataondoka Bwana akiwa amesononeka, hataondoka Bwana akiwa na masikitiko, bali Bwana utakuwa ni mwanzo wa ushindi wake, utakuwa ni mwanzo wa habari njema, utakuwa ni mwanzo Bwana kukuona wewe katika viwango visivyokuwa vya kawaida. Wewe ni Mungu unaweza kutenda yaliyo ya ajabu. Tunakushukuru Bwana kwa kila mmoja aliyepo mahali hapa. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya uwepo wako. Hakika Bwana umeshuka katikati yetu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Baba yetu tunasema asante. Wewe ni Mungu unayeweza yote. Mungu Bwana uliyeweza kukausha bahari ya Shamu. Mungu Bwana uliyeweka milango pasipokuwa na milango. Mungu Bwana uliyewainua wale waliokuwa ni wagonjwa, wale ambao madaktari walisema haiwezekaniki, wale ambao Bwana ulimwengu ulikataa, bali Bwana kwa sababu wewe ni Mungu wa miujiza ukatenda lisilowezekana kwa wanadamu, na hakika watu hao wakasimama tena. Wewe ni Mungu ambaye Bwana umetutoa mbali, umetufikisha tulipo leo, si kwa sababu tulikuwa makini, si kwa sababu Bwana tulikuwa vizuri, bali Mungu ni kwa sababu wewe uliamua na iwe hivyo. Thank you Jesus. Baba yetu, tunasema asante siku ya leo. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya uwepo wako. Tunakushukuru Bwana kwa sababu umeshuka kwa ajili yetu. Tunakushukuru Bwana kwa sababu utatenda kwa ajili yetu. Tunajikabidhi Bwana mikononi mwako. Tunakushangilia Bwana kwa sababu upo katikati yetu. Tunakushangilia Bwana kwa sababu matendo yako ni makuu na ya ajabu. Tunayakabidhi yote Bwana mikononi mwako. Ni katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Na baada ya kusema hayo, natamani leo nikushirikishe maneno ya Mungu, lile ambalo Mungu ameliweka kwa ajili ya siku hii ya leo. Naamini utapata kubarikiwa, utapata kupokea jambo, na hakika hautaondoka mahali hapa ukiwa huna jambo lolote la kuweza kumshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Na wangapi wako na Biblia hapa? Ambao wako na Biblia zao, Mungu akubariki sana. Sisi wengine tuna maendeleo kidogo, kwa yawezekana uko na Biblia ile ya kwenye simu pia ni Biblia hilo. Mimi ombi yangu tu ni kwamba hakikisha tunaenda pamoja katika haya maneno ya Mungu, ile kile ninachokisoma mimi na wewe uweze kukisoma hicho, Na tufikie mahali tunapohitimisha hiki, uwe na wewe umepokea na mimi nimepokea na kila mtu pia awe amepokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Basi napenda nimshukuru baba yetu askofu na uongozi wa kanisa kwa kutupa nafasi ya kuweza kusimama katika hii madhabahu. Ni madhabahu ya siku nyingi, madhabahu ambayo imesimama katika maongozi ya Mungu mwenyewe. Na sikuweza kusimama katika madhabahu hii ni kwa neema tu. Baada ya kusema hayo, naomba tuende kwenye maneno ya Mungu. Kama uko na Biblia yako, naomba tuende katika ile Agano la Kale, kitabu cha Samueli wa kwanza kuanzia 16, tutaenda 17, 18, 19, 20, 21. Tutaenda pamoja, tutakwenda kusoma hayo yote. Lakini ili kuweza kupunguza muda, tutayasoma kwa ufupi ufupi, tutapata nukuu nukuu za hapa na pale hadi tufikie hapo mwisho ambapo tunatarajia kupafikia. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 11 hadi ule 13. Kama mmepapata sema amen. Asante sana. Biblia inasema hivi: kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huko. Basi akamtuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na Roho wa Bwana akamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka zake Rama. Hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo tutakwenda kuisoma. Nimesema tutasoma sana. Kwa hiyo naomba nisaidie tuvuke tena. Twende katika kitabu cha Samueli wa pili. Samueli wa pili sura ya pili mstari wa kwanza hadi ule wa 4. Ikawa baada ya hayo akauliza kwa Bwana akasema, je, nipande mji huu wote wa Yuda? Bwana akamwambia, haya, panda. Daudi akasema, ni upande mji upi? Akasema, Hebron. Mstari wa pili. Basi Daudi akapanda akaenda huko pamoja na wakeze wawili, Ahinoamu wa Yezreeli na Abigail mke wa Nabali wa Karmeli. Daudi naye akapandisha watu wake waliokuwa pamoja naye. Kisha mtu na watu wa nyumbani mwake wakakaa katika miji ya Hebron. Basi watu wa Yuda wakaenda wakamtia Daudi mafuta huko awe mfalme juu ya nyumba ya Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna mistari mingi ambayo ningetamani tuweze kuisoma. Lakini kitu kimoja ambacho wewe na mimi siku ya leo nataka tukiangalie. Ukienda katika Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 11 hadi ule wa 13, ni mahali ambapo tunamwona Samueli akitoka kule alikokuwepo akienda mahali katika nyumba ya Yese. Na sababu ya kutoka mahali pale kwenda katika hiyo nyumba ni kwa sababu alikuwepo mfalme mwingine kabla ya Daudi. Mfalme huyu alikuwa akiitwa Sauli. Na ukisoma huko mwanzo kwa Samueli huko mistari ya kwanza, utakutana na mahali ambapo wana wa Israeli wanataka mfalme, na Mungu anasema nitawapeni mfalme, na mfalme huyo anaitwa Sauli, na huyo mfalme alipangwa na Mungu. Lakini tukaendelea katika safari ya kumtumikia Mungu, ikafika mahali ambapo Biblia inasema Mungu akamkataa Sauli. Akasema mimi nitajitafutia mwingine wa kuweza kuchukua nafasi ya Sauli. Na hii Mungu kumkataa Sauli ilikuwa sio bure. Lipo jambo ambalo alifanya Sauli ambalo lilikuwa kinyume na vile ambavyo Mungu alipanga.
Na jambo hilo ndo lilomfanya huyu Sauli aweze kukataliwa na Mungu. Na alipokataliwa ndo tunamkuta huyu Samueli anatumwa sasa kwenda kule katika nyumba ya Yese kwenda kumtafuta kijana. Na ukiangalia katika huu mchakato ulikuwa ni mchakato mgumu sana, kwa sababu Yese alikuwa na habari kwamba kuna mtoto atakwenda kupakwa mafuta. Naomba ukoo wako wote, watoto wako wote, familia yako yote ije kwa pamoja, tukutane kwa pamoja, tulifanye hili jambo kwa pamoja. Walipokuja wale wote, walitanguliziwa wale ambao ni wakubwa, ambao umri umeenda. Ni kwamba hawa ndo watu ambao wanafaa. Lakini Biblia inasema wote walipopita mahali pale hakuwepo hata mmoja ambaye Mungu alisema ndiye. Na walipomaliza ile safu ya wale wote waliokuwepo, Samuel akauliza, hajabakia hata mmoja? Na akasema ndiyo, yupo mmoja, lakini anachunga kondoo. Samuel akawaambia, hatutaketi hapa hadi huyo atakapokuja. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni katika agano, hiyo ni katika Samueli wa kwanza. Hayo yote yanatokea. Na ukiangalia hadi pale alipokuja Daudi, Mungu akasema huyo ndiye mpake mafuta. Yawezekana wanadamu wamekukataa, lakini Mungu amekuchagua. Na haitakaa ipite kama mtu mwingine achukue mbaraka wako. Kama mbaraka wako ni wako, utaupokea wewe. Tuachane na hiyo. Ukitoka hapo, tunatoka hapo, huyu amepakwa mafuta. Ukienda sura ya 17, huyu Daudi anaingia sasa, anajisogeza. Alijisogezaje mimi sijui. Lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo kwamba mipango ya wanadamu si mpango ya Mungu. Na mpango wa Mungu, Mungu atautimiza mwenyewe. Hiyo si habari ya leo. Iko habari nyingine ya leo. Walipotoka mahali hapo, akaingia katika ule ukoo wa Sauli. Aliingiaje? Ni kwa sababu ya kitu ambacho kilifanyika mahali pale, ambapo sitaki tupoteze muda mwingi sana, lakini kwa ufupi ni kwamba kwa udogo wake, yule aliyekataliwa na ndugu zake, ambaye hakuitwa kwenye vikao, alienda akapigana na Goliati na akamshinda Goliati, na kwa sababu hilo akapata kibali. Hata kwa ushindi huo akakaa mahali pale katika ule ukoo wa Sauli, lakini hakudumu muda mrefu. Turuke. Huyu mtu sababu ya kupakwa mafuta alitakiwa awe mfalme wa wana wa Israeli. Alipakwa mafuta kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Na mtu aliyetuma kwenda kumpaka mafuta alikuwa si mtu wa kawaida, lakini alikuwa nabii. Na huyo nabii alisikia kwa Bwana na alisikia kwa Bwana hakika. Lakini ni lini linatokea hatujui. Sasa tuendelee katika hiyo safari. Huyu Daudi alipakwa mafuta katika sura ya 16. 17 ikapita, halikutokea, hakuwa mfalme. 18 ikapita, haikutokea, hakuwa mfalme. 20 ikapita, haikutokea, hakuwa mfalme. 22 ikapita, haikutokea, hakuwa mfalme. 27 ikapita, hakutokea, hakuwa mfalme. Hadi 31 haikutokea, hakuwa mfalme. Ingekuwa wewe na mimi tungeanza kumuuliza Mungu, ilikuwaje mimi nimepakwa mafuta na leo hii mimi sijawa mfalme? Lakini hapa katikati tunaona kuna mchakato na mambo mengi ambayo tunayaona yanatokea. Lakini sijawahi kuona mahali popote ambapo Daudi anamuuliza Mungu, Mungu imekuwaje? Umenipaka mafuta mimi niwe mfalme, na kwa nini leo hii haijatokea? Alinyamaza. Mtu wa Mungu, ipo nguvu wakati ule ambapo watu wanapiga makelele, wewe ukanyamaza kimya. Watu watasema mengi, lakini wewe nyamaza kimya. Watu watatafutana, lakini wewe kaa chini na tulia. Ili mradi tu umetulia katika uwepo wa Bwana, lipo jambo linakwenda kutokea. Ikapita hizo sura zote. Sasa tunarudi kwenye kiini cha matukio. Matukio sasa yanakwenda kutokea katika ile Samueli wa pili sura ya 2 na mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Biblia inasema hivi: ikawa baada ya hayo, maana yake yalikuwepo mengi, yalitokea mengi, Yaani hapa utaangalia namna ambavyo Sauli alikuwa anamtafuta Daudi ili amuue. Utaangalia namna ambavyo Daudi alikuwa anakimbia kutoka kwa Sauli. Utaangalia namna ambavyo huyu Daudi ambaye alipakwa mafuta na Mungu huyu muumba mbingu na nchi alikuwa nyikani akikimbia. Na inasema baada ya haya Daudi akaulizwa kwa Bwana akasema, je, niupande mji wowote wa Yuda? Bwana akamwambia, haya, panda. Daudi akasema, niupandie mji upi? Akasema, Hebron. Basi Daudi akapanda aende huko pamoja na wakeze wawili wote wawili. Daudi naye akapandisha watu wake waliokuwa pamoja naye, kila mtu na watu wa nyumbani mwake, wakakaa katika mji wa Hebron. Mstari wa 4 Biblia inasema, basi watu wa Yuda wakaenda wakamtia Daudi mafuta huko awe mfalme juu ya nyumba yake, nyumba ya Yuda. Swali hapa la kujiuliza, huyu Daudi alikuwa anatafuta nini? Kwa nini huku kote? Ni kitu gani ambacho kilitokea hapa katikati mpaka Daudi anafikia mahali hapa? Hamna lingine lolote ambalo Daudi alikuwa analitafuta, lakini kuna kitu kinaitwa wakati wa Bwana. Achana na wakati wa wanadamu. Leo hii nataka nikushirikishe wewe mtu wa Mungu namna gani tunaweza tukafikia tukaingia katika wigo au tukaingia katika wakati wa Bwana. Achana na wakati wa kutengenezewa na wanadamu. Kuna nyakati za kutengenezewa na wanadamu. Hizo nyakati za kutengenezewa na wanadamu ni nyakati ambazo wewe utapewa nafasi na wanadamu, na likitokea lolote wewe utang'oka mahali hapo. Nyakati za kutengenezewa na wanadamu ni nyakati ambazo tunazitengeneza pale kwa kumjua fulani. Lakini huyu Daudi hakutengenezewa nyakati ya kumjua fulani. Wakati wa Bwana hamnaga kumjua fulani. Yawezekana sikujui, sijawahi kufika mahali hapo, sijawahi kukutana na wewe, lakini mara ya kwanza tukikutana na wewe, kama ni wakati wa Bwana nitapata kibali mbele zako. Huu ni wakati ambao alitembea nao hata Daudi wakati wote. Alikuwa pamoja na huu wakati. Aliangalia akasema, huku sitaki kukosea. Aliangalia huko Sauli alikokuwepo. Lakini Daudi akasema kitu kimoja nachokitafuta. Mimi sitafuti ufalme, mimi sitafuti mali, mimi sitafuti chochote, bali nautafuta wakati wa Mungu aliye hai. Na nataka nikwambie kitu kimoja. Huyu Daudi alikuwa na vitu vya tofauti. Nimesoma kwa umakini nikaangalia, nikasema isee, wapo watu ambao wana mioyo, wapo watu ambao wana vifua, wapo watu ambao wamefundishwa, wapo watu ambao ni wavumilivu, wapo watu ambao wana misuli, wapo watu ambao hawachoki, wapo watu ambao wakati tamaa, wapo watu ambao leo hii tujifunze kwao. Na watu hao ni watu kama kina Daudi. La kwanza ambao nataka ujifunze siku ya leo, huyu Daudi alikuwa na kitu kinaitwa nidhamu. Mwambie jirani yako nidhamu. Nidhamu ni kitu cha bure, na nidhamu nataka nikueleze leo hii. Kuna watu wengine ambao wako na nidhamu ile ya kutembea taratibu. Kwa nini unatembea hivyo? Hapa tunatunza nidhamu. Hapana, sio nidhamu hiyo, hakuwa na hiyo. Hiyo hakuwa nayo. Na wapo watu wengine hata fursa inapotokea anasema hii fursa si yangu. Ni kwa sababu gani? Hapa niko na nidhamu. Hapana, sio nidhamu hiyo. Nidhamu ambayo tunaongelea hapa ni nidhamu ya tofauti. Huyu Daudi kuna vitu vingi ambavyo vilikuta mkononi mwake ambavyo angesema hii ni fursa. Ni kukataa vitu ambavyo unajua hivi sio fursa na havitokani na Mungu. Hiyo ndio nidhamu. Yaani nidhamu ni kukaa na Mungu katika uwezo wako, au kumfikiria Mungu katika kila jambo, au katika kila kitu ukitafsiri katika lugha za kibiblia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukitafsiri katika lugha za kibiblia, na ili uweze kufanya hivyo ni pale ambapo unakuwa na jicho na upeo na muono ya Mungu. Hapo ndo utakuwa na nidhamu sahihi. Hapo ndo tunapomwona huyu Daudi, hata chochote kile kilichotokea hakuteteleka. Ingekuwa ni wewe na mimi pale Daudi alipopigana na Goliati, yani wewe tayari ungeanza kuinuka na kutengeneza jeshi lako la kuweza kupambana na Sauli. Lakini Daudi alikuwa na kitu kinaitwa nidhamu. Anajua huu si wakati wangu, huu siwezi kufanya chochote.
Sisi wengine imefikia mahali kazini umefanya kitu kizuri, bosi wako amekusifia au mwenye kampuni amekusifia, kutokana na kusifiwa huko umemdharau bosi wako. Mwambie jirani yako, hiyo sio nidhamu, huo ni upumbavu. Lakini tunatafuta nidhamu ambayo ni matokeo sahihi. Pale ambapo wewe utakaposifiwa hautakuwa kichwa. Pale ambapo wewe utanenewa mazuri hautajiona kwamba umeinuliwa, lakini bado utabakia kunyenyekea. Hata kwa kupigana na Goliath. Kumbuka Goliath, wote wale wana wa Israeli walikuwa wamenyoea pale. Hamna yoyote ambaye aliweza kujitokeza kupambana naye. Lakini aka kakijana kakiwa na umri mdogo kakasimama kakasema, ni nani huyo aweze kupigana, aweze kumtukana Mungu aliye hai? Na kakaenda kakapigana naye. Biblia inasema walipotoka katika mapigano hayo, walipotoka katika vita ile, nataka nikwambie nyakati za kifalme, mtu mwenye kusifiwa peke yake alikuwa ni mfalme. Lakini hawa walibadilisha kauli mbiu, wakasema Sauli amewaua maelfu, lakini Daudi amewaua makumi elfu. Ingekuwa ni wewe na mimi tunarudi, tungerudi na vichwa vikubwa. Lakini Daudi alirudi kwa unyenyekevu. Alikuwa chini bado, still humble. Lakini kanaendelea, anajua mimi bado ni kijana, mimi bado ni mdogo, mimi bado siwezi kufanya chochote, lakini ipo sehemu nakoelekea. Upo wakati wangu unaofika. Wakati wa Bwana ukifika, katika wakati unaoishi, hamna yeyote atakayeweza kunitoa, hamna yeyote atakayeweza kuwa kizuizi. Naomba nisubiri huo wakati. Kwa akasimama katika hiyo nidhamu. Nidhamu ni kitu kimoja ambacho kimefanya sisi tukose hata wakati wa Bwana. Nidhamu ni kitu ambacho kilimfanya hata Sauli aweze kukataliwa na huyu Mungu. Mungu alimkataa kwa sababu ya nidhamu. Yeye aliona kwa sababu huyu mtumishi wa Bwana amechelewa, acha nifanye hili jambo. Nataka nikwambie, wakati wa Bwana unapofika hamnaga kuchelewa wala kuwahi. Acha Mungu afanye yake. Tulia katika nidhamu hiyo. Kaa katika nidhamu hiyo. Nyamaza mtu wa Mungu. Acha hayo yatokee. Acha watu waseme yote. Acha watu wakusonge. Acha watu wakae vikao. Lakini kaa katika nidhamu ya huyo Mungu. Hakikisha kwamba mimi niko sawa. Nidhamu hiyo ambayo tunaiongea sio ile ambayo itakufanya wewe uwe na kiburi kazini, kwamba hapa mimi namjua Mungu aliye hai, mimi natembea na Mungu aliye hai, mimi kwa Mungu wangu hamna jambo lolote siowezekana linashindikanika, mimi kwa Mungu wangu naweza kufanya yote, mimi kwa Mungu wangu hili na ile. Hapana, sio hiyo tunayotaka. Tunataka wale watu ambao watakaa kwenye vikao waambie ukisema jambo na ukisema jambo kila mtu asikilize. Wale watu ambao watakaa wataitwa na kusema Bwana njoo ushauri mahali hapa, na ukishauri wewe la kwako litapita. Ni kwa sababu uko na nidhamu ya Bwana ndani yako. Daudi huyu Bwana, lingine ambayo nataka ulione ili ujue kwamba huyu mtu wa Mungu alikuwa na nidhamu ya kipekee. Alikuwa anazungukwa na wanajeshi, alikuwa na vijana wengi, wapiganaji wazuri, wapigana vita vingi, watu wenye uzoefu wa kutosha, watu ambao walikuwa tayari kufa kwa ajili yake, watu ambao walikuwa tayari kupambana kama kuokoa taifa. Lakini Daudi hakuwasikiliza. Nidhamu yake utaikuta katika ile sura 24. 24 unakutana na huyo Daudi anaenda anakaribia Sauli akiwa amelala. Watu wanamwambiaje? Nukuu maneno ya pale, utayapenda hayo maneno. Inasema kwamba Mungu amemtia adui yako mikononi mwako na wakati wenyewe ndio huu. Yaani hapo ndio binadamu tunapapendaga sana, kwamba hapa acha nilipize kisasi. Lakini kwa sababu yule alikuwa na nidhamu ya kipekee. Unajua ukiwa unamjua Mungu unayemtumikia, yani hautaendeshwa na watu, hautababaishwa na watu, hautababaishwa na maneno. Akasema ndio, nimeyasikia hayo maneno yako. Akasema lakini huyu ni mpakwa mafuta wa Bwana, na mimi ni nani niweze kumshika, na sitamfanya chochote. Akakata tu pindo la vazi yake. Na aliporudi bado anaonyesha upendo tu. Akasema, Sauli, nimekosea nini mpaka mimi unanifuata, mpaka mimi unanitafuta? Leo hii ningekuwa kukuua, ningekuua leo. Leo hii ningekuwa kukumaliza, nimekumaliza leo. Na hakika leo, angalia, nimekata pindo la vazi lako. Na akamuonyesha lile pindo la vazi, lakini hakufanya jambo lolote. Nataka nikuambie leo, mahali hapa tunapoongelea nidhamu, nataka mtu wa Mungu ujifunze.
Kwamba wakati unaoishi wewe yawezekana si wakati ambao Mungu anataka uishi hapo. Nafasi ulionayo leo si nafasi Mungu anatamani uwe nayo. Mahali popofikia leo si mahali ambapo Mungu anatamani upafikie, lakini Mungu papo mahali anapokupeleka, na mahali hapo patajidhihirisha wakati wa Bwana ukifika. Daudi kapita mahali pale, akafika sura ya 26. Ukisoma ule mstari wa 8, Biblia inasema hivi, huyo Mungu, Mungu wa ajabu. Yaani unajua ukikaa katika uwepo wa Mungu, ukimaintain kale kahali ka nidhamu, ukikaa kale kanamna ka nidhamu, ukiwa ni mtu wewe ambao umetosheka na pale ulipo, na ukijua mahali unapoelekea, yani unatulia. Alitulia tu. Na Mungu akamsogeza mara ya pili karibu na Sauli. Akaingia hadi mahali ambapo Sauli alipokuwepo. Na Biblia inaainisha vizuri, inasema hivi, wakina Neli wote walikuwepo, wale ambao ni wapiganaji wazuri, walinzi wazuri wa Sauli walikuwepo mahali hapo. Lakini huyu Mungu wa ajabu, yani Mungu wa ajabu, Biblia inasema Mungu akawalaza fofofo na akampa kibali Daudi akaingia katikati yao. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, yawezekana wapo watu wanapanga sehemu, wameweka vitu sehemu, Mungu atawalaza hao watu na kukuingiza katikati yao, na kukuingiza katikati yao. Wewe tunza nidhamu tu, tunza nidhamu ya Bwana. Daudi akapenya mahali pale. Ingekuwa ni wewe na mimi leo nimepenya, yani mimi ningeua kabisa. Yani ndio ingekuwa mipango yetu, nimalizane naye, nichukue ufalme. Lakini jamaa alikuwa na nidhamu ya ajabu na ya kipekee. Hata baada ya Mungu kumfikisha mahali pale, akamkaribia kabisa Sauli, akamwona huyu ndo Sauli, akawaona wale wanajeshi wake, akasema yeye hakujua kwamba ni Mungu amewalaza wale, kwa sababu Mungu hakumwambia. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, wale wote waliopanga mabaya juu yako, Mungu alipowalaza hakukwambia. Lakini wewe shangilia ushindi ambao unao katika huyu Mungu tunayemtumikia. Yaani alifika mahali pale akasema hii ni fursa ya kuwa, lakini hakuua, hakufanya lolote. Akafanya nini? Akasema acha nichukue chupa yake, acha nichukue mshale wake. Akavichukua hivyo vyote, akasonga navyo mbele, akaondoka navyo. Hiyo ni kwa sababu gani? Huyu mtu alikuwa na hofu ya Mungu. Alikuwa na nidhamu tu ya kile anachokifanya. Anijua hapa si mahali nilipopafikia, lakini ipo sehemu nakoelekea, na nikifika mahali huko utakuwa ni wakati wa Bwana na kila kitu kitakwenda kuwa sawa. Akapita mahali hapo. Mtu wa Mungu, la kwanza katika maisha ambayo nataka ujifunze, kumbuka kwa hili ni kwamba sisi watu wa Mungu tunatakiwa tuwe na nidhamu. Nidhamu yetu sio kwamba tuionyeshe nyumbani wala kanisani peke yake, lakini tuonyeshe kila mahali tunapokuwepo. Kwa sababu hujui wakati wala saa, hujui lolote ambalo linaweza kutokea. Wewe tunza hiyo nidhamu. Sisi ambao tumeajiriwa, ukiambiwa ofisini unatakiwa ufike pale saa 2, fika saa 2 kamili. Ukiambiwa ufike pale ofisini saa 3, fika saa 3 kamili, ili isiwepo sababu ya kukuona wewe uwe na kosa. Biblia inasema Danieli hakukutikana na kosa yoyote. Hata walipotangaza lile, walimtafuta kosa katika habari za Mungu wake. Na wewe watafute kosa katika maisha yako katika habari za Mungu wako. Tusitafutane makosa katika mambo ya ulimwengu huu, kwa sababu sisi si wa ulimwengu huu, bali Mungu ametupa mamlaka ya kutawala ulimwengu huu. Na yule aishie ndani yetu ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Anajua majira, anajua nyakati, anajua kila jambo. Tukifika mahali tukiwa na hiyo nidhamu, itatusaidia kuonekana watu wa tofauti. Tusionekane watu wa tofauti kwa sababu ya maneno tunayoyatamka, lakini maisha na nidhamu ambayo tunaidhihirisha. Tuwe watu ambao hatutawasikiliza watu wanasema nini. Watu wamechochea mambo mengi katika maisha yako, lakini tubakie katika ile nidhamu ya Bwana. Ya nidhamu ya Bwana ni ya kipekee, lakini inahitaji watu wenye moyo. Watu wenye moyo ndio wataweza kusimama katika hiyo. Yawezekana miaka mingi imepita, watu wamesema mengi, watakunenea haya na yale. We hautaolewa, we hautaoa, we hamna mchumba kuonana na wewe. Yaani nataka nikwambie mtu wa Mungu, bakia na huyu Mungu. Maintain hiyo nidhamu yako. Wapo wengi waliolewa mapema, lakini siku hizo wanajutia.
Wapo wengi walikimbilia katika ndoa, lakini ushauri wao walionao siku hii ya leo wanakwambia heri usiolewe. Waambia kama wewe uliolewa na mimi nitakwenda kuolewa. Lile unalolipitia sitalipitia kama Bwana aishivyo. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu nimekatunza kakitu kanaitwa kanidhamu. Sitasikiliza maneno ya watu. Ninakumbuka Daudi, nikitaka kupiga picha hapa naangalia Daudi akiwa amezunguka na vijana wenzie. Ah, Daudi mshikaji, mbona unatuchelewesha? Huyu unajua tunaweza tukammaliza. Mzee wenyewe kesha zeka. Jonathan mtoto wake rafiki yako, hatutakosea lolote. Hebu tufanye hiki. Daudi akisimama akiwaambia, mimi namjua Mungu aliyeniita. Aliponiita nilikuwa mimi peke yangu. Aliponipaka mafuta alinipaka mimi peke yangu, hakunipaka na wewe. Na wewe ulipopakwa mafuta ulipakwa peke yako, haukupakwa na rafiki yako. Ulipoitwa wewe uliitwa peke yako, haukuitwa na rafiki yako. Kwa ila leo acha nitunze nidhamu nilionayo. Hilo ni la kwanza ambalo tunaliona. Tunaweza tukaenda sana hapa, lakini muda wetu hauko rafiki na sisi. La pili ambalo tunalikuta katika huyu mwanamume anaitwa Daudi, kuna kitu kimoja kinaitwa subira. Katika changamoto ambayo tuko nayo katika nyakati za sasa, hatuna subira. Na maisha haya yamefanyika mepesi kiasi cha kwamba hata wakati wenyewe, hata mambo yanayoendelea yanaendelea kwa wakati, yanaendelea haraka haraka, na unatamani na wewe kuweza kwenda haraka haraka, lakini hiyo haraka ni ya kwako. Mungu yule ambaye tunamtumikia ni Mungu aliyeumba huo wakati, ni Mungu anayesimamisha wakati, ni Mungu ambaye anaweza karejesha majira yakarudi nyuma. La pili alilokuwa nalo linaitwa subira. Je, tunaweza tukasubiri pale mahali tulipo? Tunaweza tukasubiri katika kazi zetu? Tunaweza tukasubiri katika biashara zetu? Tunaweza tukasubiri katika shughuli zetu? Mungu alimwambia Ibrahimu kwamba kupitia wewe nitaweza kuleta taifa. Ibrahimu alipoyasikia haya maneno, akajiangalia yeye mwenyewe na akajifananisha na mkewe Sara, na pia akatamani kumfananisha Mungu na yeye mwenyewe. Nataka nikwambie huyu Mungu ni Mungu wa maajabu. Anapoingilia na anapotokea hapatabiriki. Anayoyatenda na anayoyapanga hatuyajui. Yale uliyoyapanga anaweza kayageuza chini juu na juu chini na kayafanya hayo. Yale ambayo ulikuwa unafikiria ni mabaya anaweza kayabadilisha kuyafanya kuwa mema. Huyu Mungu ni Mungu anayehitaji wewe na mimi tuweze kuwa na subira. Na tunamuona huyu Daudi akipakwa mafuta sura ya 16, bali akipewa nafasi ya kuwa mfalme sura ya 2. Ni subira ya kipekee. Katika changamoto ambayo tuko nayo leo ni hii ambayo tunapambana nayo. Wengine tunafanya kazi mahali hapa. Ofisini umepewa ka fursa kidogo, umetumia hiyo fursa vibaya kwa sababu ya nafasi ulionayo. Wengine tunafanya kazi mahali hapa, yawezekana mamlaka uliopewa hiyo na maneno watu wanayokuchochea, hebu fanya hivi utapata nafasi kubwa sana, fanya hivi utapata nafasi kubwa sana. Nataka nikwambie hayo ni maneno ya wanadamu, hayatakupeleka mahali popote, yatakutumbukiza kwenye shimo tu. Hayo ni maneno ya wanadamu, hayatakuinua mtu wa Mungu, yatakushikisha tu mahali na hautatulia mahali hapo. Unalohitaji wewe na mimi ni misuli mingine, misuli ambayo si ya ulimwengu huu, misuli ya kuhimili vishindo, kwamba pale ambapo watu wanapokuchochea wakisema mtu wa Mungu unapoteza nafasi yako kanisani, unawaambia mimi nitang'ang'ana hapa hapa. Mtu wa Mungu unapoteza wakati wako kwenye kazi, unasema kama Mungu hajasema na mimi acha nibakie hapa hapa. Mtu wa Mungu, biashara hiyo haitakufikisha mahali popote, utasimama na kusema kama Bwana hajasema kinyume, acha mimi nibakie mahali hapa. Kwa sababu aliyekuita mahali hapo hatumjui, aliyekupa nafasi hiyo hautumjui. Pale Mungu aliposema na wewe katika ndoto, akasema na wewe katika biashara, au marafiki hawakuwepo, na ndoto hiyo ilikuwa sio matangazo. Pale Mungu alipokusogeza karibu na yeye, ulipokwenda kumtafuta, hamkuenda kama kundi, ulienda wewe peke yako, na akasema na wewe peke yako. Na analohitaji kutoka kwako ni subira. Binti, naomba msubiri Mungu nyumbani mwa Bwana. Ipo chochezi vingi vitaweza kutokea, watu Kwambia umechelewa, ndio maana hauolewe, ndio maana hauonekaniki. Mwambie wakati wa Bwana utakapowajiri, kama wale wote Samueli aliweza kuwasubirisha ili Daudi apakwe mafuta, na mimi Mungu anakuweka wewe ili wakati wangu utakapowajiri, hakika utaniona mimi nimevaa shela, utaniona mimi nikivishwa pete, na hapa hapa nyumbani mwa Bwana. Asikuyumbishe mtu, asiseme maneno umetoka chuoni, una kazi, angalia hapa kuna dili hili na hili, twende tukaibe hapa, tukafanye hivi maarifa. Mwambie nyumbani mwa Bwana mnaga maarifa. Nyumbani mwa Bwana kuna kuwasubiri wakati wa Bwana, na ukifika wakati wa Bwana, yawezekana leo hii usinijue, leo hii sina nafasi, leo hii sijulikaniki, leo hii si chochote, lakini wakati wa Bwana utakapojiri utanijua mimi ni nani. Yaani tuachane na ile kujitambulisha. Usisababishe vitu vikatokea kwa sababu ya maarifa yako. Mungu tunayemtumikia si Mungu ambaye angatamani sisi kila wakati tutumie maarifa. Mungu yuko juu ya maarifa yetu sisi wenyewe. Kwa unachotakiwa kufanya wewe, kama Mungu yuko hapa, wewe bakia kuwa chini tu. Usijitutumue mtu wa Mungu. Kama Mungu yuko hapa, bakia kuwa chini. Na wengine hapa Mungu anaendelea kuwakandamiza. Tulikuwa warefu kama hivi, Mungu anakushusha. Tulikuwa hivi, Mungu anakushusha. Naendelea kutembea hivyo hivyo. Na watu wataendelea kuambia, ndugu yangu unaendelea kushuka hapa, maisha yako unapotea. Naambia ndio, unaniona mimi kama napotea, lakini ipo sehemu naelekea. Wakati wa Bwana utakapojiri utaniona mimi wapi nilipo. Naendelea kutembea. Utakutana na wengine watakwambia kuna jambo mtu wa Mungu linakupita, na unaona umezubaa zubaa, we mwenyewe ueleweke, we mwenyewe tukuelewi. Mwambie ndio, hautanielewa kwa sababu wewe si wa kabila langu, wewe hautokee mahali napotokea, wewe umwabudu yule na mwabudu, wewe umwamini yule na muamini. Lakini yule mwenyewe wakati wake utakapofika, atakaponinyanyua, hakika chote kitaweza kurejea. Naendelea kutembea mtu wa Mungu, ng'ang'ana tu taratibu. Watakutana na wengine watakwambia wewe, mbona biashara yako haiendi, biashara yako haifiki mahali popote, hautafanya lolote, twende kwa waganga. Huu ndo wakati wenyewe, wakati wa kutoka. Mwambie huo wakati wako wewe kutoka, wakati wangu bado. Wakati wako ni wakati wa wanadamu. Hata yeye atoke hiyo siku ya leo, lakini wakati wako wa kutoka, nataka nikwambie kuna wengine walitoka kabla ya wewe, leo hii wamechoka, kwa sababu kutoka kwao kulikuwa kwa muda, lakini kutoka kwa Mungu aliye hai ni kutoka kwa moja kwa moja. Kutoka kwa Mungu aliye hai hamna yeyote anayeweza kuniumbisha. Kutoka kwa Mungu aliye hai hamna yeyote anayeweza kusimama mbele. Angalia Musa. Musa alikuwepo Misri. Musa alikuwa sio Misri. Musa alizaliwa pale pale Misri. Kipindi hicho ni wakati ambapo Farao ametoa tamko kwamba watoto wote wa wana wa Israeli waweze kufa mahali pale. Lakini Mungu wa ajabu, Mungu wa ajabu anaweza akakutunza wewe katikati ya maadui wako. Akamchukua Musa na hakumpeleka kwenye nyumba ya pembeni. Mungu akamchukua Musa ndani kwenye nyumba ya Farao. Akasema alelewe mahali hapa. Anakuangalia mna. Akafika mahali akalelewa hapo Musa. Muda ukaenda, miaka ikaenda. Mungu ametangaza kwa wana wa Israeli kwamba ukombozi utaweza kuja kwa ajili yenu. Na watu walitegemea kwamba ni majeshi yatakuja. Ndio hivyo mawazo yetu yanayotupaka. Ndio maana subira tunakuwa hatuko nayo. Hatuwezi kustamili na kusubiri. Ni kwa sababu tunaangalia katika macho ya damu na nyama. Lakini nataka nikuhamishe leo, tuangalie katika macho ya kiroho, kuangalia vitu visivyoweza kuonekanika kwa watu wa kawaida. Kwa sababu hivyo visivyoweza kuonekanika kwa watu wa kawaida ni vitu ambavyo wewe vitakupa misuli ya kusimama na kusonga mbele wakati watu wanakushangaa. Akafika mahali akalelewa pale Musa. Muda unaenda, Musa akang'ang'ana pale, akujua wapi mahali anapoelekea, lakini Bwana yuko na mpango wake. Na wakati ulipojiri akamtoa mahali pale. Turudi kwenye somo letu. Huyu Daudi ni miaka mingi sana iliyopita mahali hapa katikati. Ni mambo mengi ambayo yalitokea hapa katikati. Ni vitu vingi ambavyo vilifanyika hapa katikati. Ni vitu vingi ambavyo vilitendeka hapa katikati. Yaliyosemwa hapa katikati yalikuwa ni mengi. Sura 26 24 Samueli wa kwanza ni mahali ambapo tunamuona Daudi anapata nafasi ya kwanza kuweza kumkaribia na kumuua Sauli, lakini hakumuua. Wewe ingekuwa ni nafasi yako ile, unasema muda wangu umepita sana sasa hivi, huyu boss hataki kustafu, mimi nitafanya lolote aweze kustafu. Ungechukulia hiyo kama fursa, lakini hakuchukulia hiyo. Nataka usubiri, mtu wa Mungu, kaa na utulie. Sura ya 26 tunakutana naye tena, na anakutana na Sauli mara ya pili, anatamani kumuua tena, lakini Roho wa Mungu anasema naye, usio wakati wa kufanya hayo, sio wakati wako, haujafika. Ng'ang'ana. Anabakia mahali pale, afanye jambo lolote, na yote naweza kuendelea. Tunaona hiyo subira yake ikasimama. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, sijui wewe unatokea wapi, uko wapi katika safari yako, uko wapi katika lile ambalo Mungu anataka kulifanya katika maisha yako. Lakini la pili ambalo nataka ulikumbuke mahali hapa ni kwambia subira ni muhimu katika safari ya mbinguni. Watu watasema mengi, watakunenea mabaya. Kijana wewe unapoteza muda kanisani. Mwambie heri kupoteza muda nyumbani mwa Bwana kuliko kupoteza muda huko duniani. Kwa sababu wangapi ambao wamechoka huko unajuana nao, lakini Mungu amekulinda wewe. Simama katika hilo, tembea na huyu Mungu ili tuendelee kung'ang'ana naye. Kama Daudi aling'ang'ana naye baada ya kupakwa mafuta hadharani, mimi ni nani nising'ang'ana naye? Kama yeye alitembea naye baada ya kupakwa mafuta hadharani, mimi ni nani nimkatae huyu Mungu? Itafikisha mahali ambapo utaelekea sehemu. La kwanza nimesema nidhamu, la pili kuwa na subira, la tatu, kuna kitu kimoja katika maisha ambacho ni changamoto kubwa sana, na hili la tatu ningependa katika changamoto yote aliyoipitia na kila jambo alilokutana nalo, alikuwa na kitu kimoja, Mungu anasemaje. Lakini kila jambo ambalo Daudi alilifanya alimshirikisha Mungu, akasema Mungu anasema nini. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, mtu wa Mungu, tuko hapa ulimwenguni. Tawala zote ambazo tunazijua katika ulimwengu huu, kuna utawala wa demokrasia. Utawala wa demokrasia, mtu mmoja atakuwepo madarakani, lakini kutakuwepo na upande wa pili wa upinzani. Utakuwepo utawala mwingine wa pili, ambapo utawala wa dictatorship, ambapo ni mtu mmoja kwa madarakani, lakini kuna watu wenye vuguvugu wa kutamani kuchukua serikali. Lakini utawala wa kimungu ni Mungu yeye peke yake anayetawala. Ni Mungu anayeongoza na kusimamia kila kitu. Mungu ndio kila jambo. Kwa tufikie mahali ambapo tumshirikishe huyu Mungu, tumsikilize huyu Mungu anasema nini. Alichokosea Sauli ilikuwa ni kitu kidogo. Yakaona muda unaenda, napoteza muda hapa, tutapigwa. Nataka nikuambie, kama Mungu akihusika, kama Mungu uko mahali hapo, Mungu anataka kujitwalia yeye utukufu, sio wewe. Usifikie mahali ambapo wewe unatamani kujitwalia utukufu kwa sababu Mungu tu amechelewa. Mungu yeye hachelewi na wala hawai, na anafanya vitu kwa wakati. Sijui hilo jambo lilimpitaje Sauli kiasi cha kwamba kamsahau huyu Mungu aliyempaka mafuta hapo mwanzo, huyu Mungu ambaye ametenda naye mengi, huyu Mungu ambaye ametembea naye mengi. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, mimi sijui upo wapi, umefikia kwenye daraja lipi, lakini kwenda upande wa pili, lolote unalopambana nalo, mtangulize Mungu kwanza. Wakusema hao watakuwepo, wenye maneno watakuwepo, waasi watakuwepo, wakukuinukia watakuwepo, lakini sikiliza Mungu anasema nini. Hata kama ni dakika za mwisho, adui yako yuko hapa, msikilize Mungu. Adui yako kukule, msikilize Mungu. Adui yako anakusogelea, msikilize Mungu, kwa sababu ujui nini ataweza kufanya. Wana wa Israeli walikuwa wanakaribia Jordan, Mungu hakuyagawanya maji moja kwa moja, aliwasogeza karibu. Wakaendelea kutembea, wakaendelea kutembea, wakaendelea kutembea. Tunaisogelea hiyo, tutafanya nini? Wakaendelea kutembea. Musa alipofika pale akamuuliza Mungu, nafanya nini hapa? Nafanya nini mimi? Hawakufikiria hawa wana wa Israeli, tusifikirie kama walikuwa watu vilaza kabisa, Wana wa Israeli kwa watu ambao walikuwa wanatumika kule Misri, walikuwa watendakazi wa Misri, si watu ambao wasingeweza kutoka mahali kuchukua magogo na kutengeneza mitumbwi. Hapana, walikuwa ni watu ambao wana uzoefu kabisa, ni watendakazi wazuri, wametumika kwa muda mrefu, wangeweza kufanya jambo. Lakini jambo moja ni kiongozi wao aliyesimama mbele yao alijua nani wa kumsikiliza, sio wanadamu, walimsikiliza Mungu. Achana na hao watu. Achana na hao watu wanaosema na wewe. Leo hii wamepanga lile, kesho wamepanga lile, kesho kutwa ni hili. Lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo, yupo Mungu pekee ambaye lile alilolipanga anabakia katika lile lile. Lile aliloliweka anabakia katika lile lile. Yule aliyekutoa sehemu na hakika atakupeleka mahali pengine. Yaani kwenye uchaguzi uliopita tuliona kitu cha kipekee. Kuna msemo uliojitokeza ukasema wajumbe wabaya. Wajumbe wabaya wale sio majini. Wale wajumbe sio waganga wa kienyeji. Wale wajumbe ni wale watu ambao tunakaga nao karibu, wale ambao tunakunywaga soda pamoja nao, wale ambao wanatutia moyo hilo linawezekanika. Wale ni watu ambao wanasimama pamoja na wewe, wanakwambia niko pamoja na wewe, kumbe umesimama mita 3 nyuma. Tunatembea pamoja na wewe, kumbe umemwacha. Tutakutana kesho. Ndio hao wanaitwa wajumbe. Lakini nataka nikwambie, yupo mmoja ambaye yeye sio mjumbe. Yupo mmoja ambaye yuko karibu zaidi ya mjumbe. Yupo mmoja ambaye anaishi ndani yako. Huyo ni mtu pekee wa kumshirikisha, ambaye akisema niko karibu na wewe, hayuko karibu na wewe, bali yuko ndani yako, anaishi ndani yako, anatembea pamoja na wewe, hajakuacha na hawezi kutoka. Huyo ndio wa kumsikiliza. Huyo ndiye ambaye Daudi alisimama pamoja naye, akasema acha nimsikilize Mungu amesema nini. Akamuuliza Mungu, unatamani niweze kwenda kule Hebron? Akasema nenda huko. Ni kwa sababu huyo akai mbali na wewe. Pale unapoona maombi yanagonga mwamba, naendelea kung'ang'ana. Kama ulikuwa kwenye magoti, piga magoti zaidi. Kama umechoka, lala hapo hapo. Kama huwezi kunyanyuka, lala hapo hapo. Mwambie Mungu, utanikuta hapa hapa hadi jambo litokee. Sitaishi niwaone watu wakinicheka, bali nitang'ang'ana na wewe. Ndicho Daudi alichokifanya. Hakuangalia maneno ya watu, hakuangalia vijana wanafanya nini, hakuangalia nafasi alizokutana nazo, bali yeye Daudi akajua yapo majira, upo wakati pale Mungu atakapojitokeza. Nataka nikwambie, Mungu akijitokeza ukiwa ni wakati wa Bwana, hata wale mtu aliyekwambia mimi sitakuajiri, fanya lolote utaajiriwa, nataka nikwambie Bwana akijitokeza, huyo ndo atakuwa wa kwanza na kukupigia simu. Ndugu yangu, miaka imeenda. Ndugu yangu, nimekusamehe. Ndugu yangu, tuachane na hayo, karibu tufanye kazi. Ni kwa sababu gani? Ulisimama katika majira huyu Mungu, ukamsikiliza Mungu anasema nini. Upo mahali hapa, umemaliza chuo, umetafuta kazi kila sehemu hujapata, na ipo kazi moja ambayo ina mitihani, na hiyo kazi umesema haimpendezi Mungu, hii hamtukuzi Mungu, nitafanya nini mahali hapa? Watu wamekuwekea. Vijana tuko vizuri, tunasemaga na maneno yetu mazuri. Akwambii kwamba kuna kazi mbaya, anakwambia ndugu yangu kuna mchongo. Ukisikia kuna mchongo na wewe unachangamka, unamwambia hebu niambie huo mchongo. Unasikiliza huo mchongo wenyewe, kumbe sio mchongo, unakufanya wewe uchongeke na uingie kwa shetani. Unasema hapana, sitakwenda huko. Ni kwa sababu gani? Bwana, nimekupa fursa, mbona unakuwa kama mpumbavu wewe? Unamwambia Bwana, nashukuru kwa mchongo wako, nashukuru kwa mkakati wako, nashukuru kwa juhudi zako, lakini acha nimsikilize aliye juu. Tufikie mahali ambapo tutasema sisi sio watu wa kuajiriwa, kwa sababu tayari hapa nilipo niko na ajira tayari. Umeajiriwa wapi? Mimi nimeajiriwa na Mungu aliye hai. Mnafanyia kazi wapi? Tunafanya kazi popote. Na bosi wako anaonekanaje? Anaonekana kila mahali, kila mtu ambao unamuona bosi wangu yupo ndani yake, kwa sababu huyo ndo mfano wa bosi wangu. Kwa nini unasema hivyo? Kwa sababu namwamini hivyo. Mbona wewe kama kichaa? Mwambie acha niwe kichaa kwa Yesu. Lakini upo wakati huyu unayemuita kichaa hata kwa kichate. Tufikie mahali ambapo watu walio karibu, vile vishawishi vya watu havitatufanya sisi tufanye maamuzi, lakini vile vishawishi vya watu vitakufanya wewe utulie. Kuna wakati mwingine ambapo unatakiwa ufikie mahali watu wakisema sana, wakisema sana, kichwa kinauma, unaambia subiri, acha nikae chini.
Na nataka nikwambie, ukikaa chini, watu hata kama walikuwa wanasema, kwa sababu sikiliza, wataacha kusema. Wale wenye viherehere wataendelea kusema. Na nataka nikwambie kitu kimoja, watu wengine wanakusaidia wewe kuomba. Pale wanaposema wewe unanyamaza, unakaa chini, na kunyamaza kwako wanafikiri umenyamaza, kumbe unasema na huyu Mungu wako aliye juu. E Bwana wa majeshi, waangalia watu. Naomba Mungu ufanye jambo, wafanye wakushangae. Nimekaa hapa kwa muda mrefu, si kwa sababu mimi ni kilaza, si kwa sababu mimi nimelemaa, si kwa sababu mimi sitaki, bali Bwana nasubiri wakati wako, nasubiri Bwana majira yako, kayadhihirishe majira yako. Wakati unakwenda kusimama, nataka nikwambie hao watu hawatakuwepo, lakini watasubiri habari njema kwamba yule ambaye tulikuwa tunamcheka sio yule tena, amebadilika, amenyanyuliwa, amesonga mbele, anaelekea mahali. Ni kwa sababu gani? Wakati wa Bwana umewajiri, wakati wa Bwana kujifunua kwako umewajiri, wakati wa Bwana ulipowajiri, wakijifunua kwa wana wa Israeli, Biblia inasema akamtuma Musa, hakuwatuma wanajeshi, hakuwatuma wazoefu, akamtuma kijana mmoja, akaenda pale akamkabiri Farao, na huyo kijana amelelewa katika uzao wa Farao. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, ukiendelea kumsubiri na kumshirikisha huyu Mungu, hakika wakati wake ukifika, wakati wake ukifika, hata watuma watu wengi hawatakaa kikao. Nafasi ya kazi unayoitafuta hautaitafuta kwenye maofisi ya watu, itakufuata wewe mwenyewe. Popote ulipo itakufuata wewe mwenyewe, itakufuata wewe mwenyewe, kwa sababu Mungu amewekeza ndani yako kitu cha tofauti, na wewe umetulia. Tulia katika huyu Mungu, tulia katika huyu Mungu. Huyo ndio Mungu huyo huyo ambaye alijidhihirisha hata kwa Abrahamu. Miaka imeenda, miaka imeenda, kila kitu kimefanyika, watu wamecheka, wenye kusema wamesema, na hata ulimwengu ukafikia kwenye mkomo. Wakasemaje? Kwa miaka ulionayo huwezi kuzaa. Lakini nataka nikwambie, yupo Mungu muumba mbingu na nchi, Mungu aliyoumba kinachoonekanika na kisichoweza kuonekanika, kinachoshikika na kisichoweza kishikika, mtu ambaye amewapa elimu ya kusoma hiyo sayansi, huyo Mungu ambaye yuko juu ya sayansi akajitokeza kwa Sara akasema, leo nafanya kitu cha ajabu, miaka 90 na lakini wewe utabeba ujauzito. Akasema kitafanyika hapa hapa. Kama walisubiri kwamba itafanyika sehemu nyingine, nataka nikwambie asubuhi ya leo hilo litafanyika hapo hapo ulipo, na Bwana akawatunza ili wajue matunda ya subira yako. Wakati wa Bwana ukifika, hamna mtu yeyote ambaye anaweza kuwa kikwazo. Hamna lolote ambalo ataweza kusimama kama kizuizi. Ni kwa sababu yeye anataka kufanya lake. Na kila jambo wakati wa Bwana ukifika linawezekanika. Hata yale ambayo hayawezekaniki yatakwenda kuwezekanika. Wakati wa Bwana ukifika, wale waliokuwa maadui zako watakuwa marafiki zako. Wakati wa Bwana ukifika, waliokuchukia watakupenda tu, watake wasitake. Ni kwa sababu Bwana anachukua wakati wake. Wakati wa Bwana ukifika, mahali ambapo wewe ulikuwa huwezi kuingia, utaingia tu. Ni kwa sababu wakati wa Bwana umewajiri. Wakati wa Bwana ukiwajiri, wale ambao walikuwa wanasema wewe hautufikii sisi, wewe sio saizi yetu, wewe hauendani na sisi, nataka nikwambie utaendana nao na utawazidi wao. Ni kwa sababu gani? Ni wakati wa Bwana. Yawezekana wewe ni kijana, wanakuona kijana umechoka, kijana ueleweki, kijana huna mwelekeo, kijana si chochote, umetafuta mabinti kila mtu amekukataa, umeenda huku kila mtu amekukataa. Nataka nikwambie wewe endelea kung'ang'ana na huyu Mungu, kumsikiliza huyu Mungu anasema nini, kwa sababu wakati wake utakapofika watakupigia simu hautawapokelea, watakutafuta hawatakukuta mitaa unayoishi, kwa sababu utakuwa umehama, haupo tena. Watakuona kama mtu ambaye unawakejeli. Ni sio mimi, sio shida yangu, ni kwa sababu wakati wa Bwana umefika. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, mtu wa Mungu, wewe ng'ang'ana katika hivi vitatu, ng'ang'ana katika hivi vitatu. Weka nidhamu iliyo nzuri, weka nidhamu iliyo bora, weka nidhamu ya kumpendeza Mungu. Maintain subira, bakia katika subira hiyo. Maneno mengi yatasemwa, hey, wewe unapoteza muda. Wengine watakupiga vishoka, unapoteza muda. Wengine watasema haya, wamepoteza muda. Wengine watakuwekea vikao, unapoteza muda. Ng'ang'ana katika hilo na jifunze kunyamaza, jifunze kutulia. Wakati wa Bwana unakuja, wakati wa Bwana unakuja. Wengine, mtu wa Mungu, watakufanya wewe ufanye maamuzi ya haraka.
Kwa sababu ya vitu watakavyoweka mezani, watakuletea pesa ya kukutamanisha, watakukuletea vitu vya kukutamanisha. Nataka nikwambie, hata viwe vizuri vinang'aa kiasi gani, nataka nikwambie huko tunakoelekea vipo vinavyong'aa kuliko hivyo, vipo vizuri kuliko hivyo, vipo vya kumeremeta kuliko hivyo. Waambie mtu wa Mungu, nyamazeni watu wangu, na washukuru kwa hilo, lakini naomba mkae pembeni, kwa sababu kule nakoelekea hivi navyo vipo na hivi navyo vipo, na hivyo tutavikanyaga tu, tutatembea juu ya hivyo, kwa naelekea mahali fulani, ili watu wafike mahali wakuelewe, waseme wewe kweli ni kichaa wa Yesu. Mwambie mimi sio kichaa, lakini mimi nimedata kabisa kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kila mtu tufike mahali ambapo kwenye nafasi tulizo nazo hatujawekwa na mtu, bali ni wakati wa Bwana ambao umeniweka mahali hapo. Biashara tunayoifanya leo isije kawa na biashara ambayo mtu atajiinua, bila mimi yule asingekuwa pale, lakini iwe ni biashara ambayo inasemekana, yani hatujui yule jamaa ana Mungu wa namna gani. Yaani biashara ambapo watu wamekataa, wamesema hili haiwezekaniki, lakini kuna mtu mmoja alisimama akisema nyie ndio kwenu haiwezekaniki, lakini Mungu wangu amesema hili linawezekanika na nitalifanya hapa hapa na mtaona kwa macho yenu. Hatutahubiri injili kutokana na yale maneno tu, lakini ni vile ambavyo wakati wa Bwana unajidhihirisha. Nataka nikwambie, wakati wa Bwana ukijitokeza, hata kama ulikuwa huna marafiki, marafiki wanaongezeka wenyewe. Hata kama ulikuwa na mikaka mitaa isiyofaa, mitaa itahama yenyewe. Na kama watu walikuwa wanakutafuta mahali sehemu fulani, watakuta mahali hapo haupo. Ni kwa sababu gani? Mungu amekunyanyua. Na Mungu atakunyanyua tu, mtu wa Mungu, uking'ang'ana naye. Mshirikishe huyu Mungu. Daudi alimsubiri Mungu kwa muda mrefu. Daudi alikuwa mvumilivu kwa muda mrefu. Daudi alikuwa na misuli ya kiroho na misuli ya kimwili pia. Ni Daudi huyo huyo ambaye alitoa ushuhuda mbele ya Sauli, akasema mimi nilimlaula simba, nilimlaula dubu, wewe ni nani leo ung'ang'ane katika hayo yaliyokuwa ya kawaida? Ng'ang'ana na huyu Mungu wa kweli. Watu kukuangalia wana utukufu wa Mungu tu ndani yako. Kuna watu wengine watapanga njama pale kazini kwamba sisi tutakushusha, wewe nyamaza tu. Ukisema tu jamani, kama mnataka kunishusha inabidi mumtafute yule aliyeniweka hapa, kwa sababu sikuwekwa na wanadamu. Anayeyumba na kutikiswa anapoambiwa kwamba hapa utashushwa ni yule ambaye aliingia hapo wakati ambao si wakati wa Bwana. Lakini yule aliyeingia mahali hapo wakati ambao ni wakati wa Bwana hatikiswi na jambo lolote, isipokuwa Mungu pekee ndo anayeweza kumtikisa. Mungu ndo aliyemweka akampaka mafuta Sauli, akamweka kwenye nafasi yake, wakati wake ukawa ndo ule. Lakini pale alipokosea, Mungu pekee ndo aliweza kumtoa. Na ndivyo ilivyo kwako. Wakati wa Bwana utakapowajili, wale waliopanga mabaya, wale watakaokaa vikao, wale waliopanga maovu, nataka nikwambie, kama ni wakati wa Bwana hawezi kufanya chochote. Kama ni wakati wa Bwana hawatakung'oa. Kama ni wakati wa Bwana biashara haifungwi. Kama ni wakati wa Bwana kila kitu kitakwenda. Kama ni wakati wa Bwana tutamwona Mungu akitenda makuu. Simama mahali pale. Hebu simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo, mtu wa Mungu. Hebu tafakari ya maneno kwa ufupi. Tafakari maneno ya kwa ufupi. Hapa tumekwenda kumwangalia Daudi. Lakini najua na sisi sote tunaishi katika ulimwengu huu. Yapo mengi ambayo tunapambana nayo na kukutana nayo. Na ipo sehemu ambayo Mungu ametuita kwa ajili ya hiyo sehemu. Je, katika hiyo sehemu jiulize mimi mwenyewe. Katika hiyo sehemu ambayo Mungu ameniitia, namfuata Mungu au namfuata mwanadamu? Imefikia mahali Mungu amekupaka mafuta, lakini uko pale kwenye sehemu ya kazi ya kwako unayofanya, lakini umemsahau huyu Mungu. Umemweka pembeni. Umekuwa ni mtu wa kutegemea wanadamu. Haitakuwa hivyo. Na inawezekana sisi wengine tupo mahali hapa, umeona kama Mungu anachelewa au matokeo yanachelewa, umeweka mikakati mingine ambayo ni makakati ya wanadamu. Mnakaa vikao, mnapanga, nifanyaje ili niwe juu, nitakunufaisha wewe na mimi. Katika mkataba wa Mungu hamna mwanadamu wa kumnufaisha.
Tutatenda, tutawajibika kwa uaminifu ili jina la Mungu aliye hai liendelee kutukuzwa. Imekuwa ni pabaya sana ambapo wengine tumefikia mahali pa kuhonga, tumefikia mahali pa kutoa vitu ambavyo Mungu atamani wewe uweze kutoa. Mungu anakutamani wewe na mimi tuweze kusimama na kusema hapana ni hapana, ndio iwe ndio yetu, ili watu wakikuona waseme mtu mtenda haki pekee mahali hapa ni fulani. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya maneno yako. Inamisha kichwa chako popote ulipo.
Mimi nipungue,
Wakati wanasifa naimba wimbo, naomba jitafakari wewe mwenyewe,
wewe uongezeke.
jiangalie. Mimi bado niko na hii nidhamu inayohitajika.
Mimi nipungue,
Mimi bado niko na subira hii ambayo inahitajika.
wewe uongezeke.
Mimi bado namsikiliza huyu Mungu katika maamuzi yangu, au nimepotea?
Mimi nipungue,
Iwe ni maamuzi yako ya kazini, maamuzi yako binafsi, msikilize huyu Mungu anasema nini na wewe.
wewe uongezeke. Baba, mimi nipungue,
Tusifikie mahali pa kuwahukumu wengine. Jitafakari wewe mwenyewe.
wewe uongezeke.
Kiasi gani umewasikiliza wale watu wanaochochea?
Mimi nipungue,
Mimi nipungue,
nipungue, wewe uongezeke.
wewe uongezeke.
Mimi nipungue, mimi
Mimi nipungue,
wewe uongezeke.
wewe uongezeke.
Mimi nipungue Bwana, mimi
Mimi
Wakati wimbo unaimbwa mahali hapa, inawezekana upo katikati yetu
wewe uongezeke.
wewe
Wewe
na unasema mimi natamani kutengeneza kwa upya,
mimi nipungue, mimi
nataka Mungu anifunulie macho nikaweza kuelewa hii nidhamu iliyo sahihi.
wewe uongezeke,
Mungu akupe subira mahali hapa. Mungu nipe moyo wa subira. Unaweza kanyanyua mkono popote ulipo.
uongeze, uongeze,
Nyanyua mkono popote ulipo. Unayesema Mungu naomba nipe moyo wa subira, nisifanye maamuzi bila kukushirikisha wewe.
uongeze, uongeze sana. Mimi nipungue,
Nakukaribisha hapa mbele, tumwamini Mungu pamoja na wewe.
mimi
Karibu hapa mbele, ulinyanyua mikono.
uwe
wewe uongezeke,
Karibu tumwamini Mungu pamoja na wewe. Unayesema Mungu nipe roho ya subira, nijifunze kusubiri wewe Bwana, nisifanye maamuzi kwa elimu yangu tu peke yake, nisifanye maamuzi kwa sababu ya kuogopa wanadamu.
uongezeke Bwana, uongeze, uongezeke.
Sana
Mimi nipungue,
Sijui umefikia wapi, lakini ni wakati mwingine ambapo Mungu anatenda, Mungu anabadilisha, Mungu anaweza kujenga kwa upya, Mungu anaweza kuinua upya.
wewe uongezeke Bwana, uongezeke,
ongezeke,
Kwako haliwezekaniki, lakini kwa Mungu linawezekana.
uongezeke Bwana,
uongezeke sana.
mimi nipungue,
Mimi nipungue,
wewe uongezeke.
wewe uongezeke.
Thank you Jesus. Hebu nyanyua mikono. Inawezekana uko nyuma. Mimi nataka tumwamini Mungu kwa jambo moja. Kufikia wakati wa Bwana ni hitaji la kila mmoja wetu aliyopo mahali hapa, na ndilo ambalo Mungu angetamani wewe uweze kulifikia. Kuna vitu vingine tuko navyo si wakati wa Mungu. Kuna vitu vingine tunavishikilia si wakati wa Mungu. Na sisi wengine inawezekana uko katika mwelekeo lakini umepoteza direction. Hauelekei katika mwelekeo sahihi ambapo Mungu anatamani upafikie. Na umeyumbishwa kwa sababu ya maneno ya watu. Umeyumbishwa kwa sababu ya vishawishi vya watu. Umeyumbishwa kwa sababu ya nini watu wanasema. Nataka tumwamini Mungu siku ya leo. Kwa kila mtu aliyesimama mahali hapa, wewe usijione kama wewe ni mwenye dhambi. Heri yule ambaye anafika mbele za Mungu akijielewa yeye ni nani. Sisi sote tuliosimama hapa ni wanadamu. Hamna hata mmoja aliyekamilika. Sauli alipakwa mafuta na Mungu huyu. Sauli alichaguliwa na Mungu huyu. Alitafutwa na akawa mfalme. Hakupewa kula na wanadamu bali kibali cha Mungu. Lakini huyo huyo Sauli akatoka kwenye leli Lililombakiza Daudi kwenye leli ni kwa sababu alibakia na huyu Mungu. Usijione kama wewe ni mwovu. Sio dhambi kwamba wewe umetoka, ni kwamba umepotea. Yawezekana umeachana kung'ang'ana na wewe Mungu. Nataka turudi mahali pa kusema kwangu mimi muda sio wakati chochote, mimi nitamuita Mungu. Karibuni wazee, naomba tuombe pamoja na watu. Wewe ambao uko huko nyuma, nyosha mkono, lia pamoja na watu wa Mungu. Tuwaombea watu wa Mungu. Mungu awape huyo moyo wa subira. Mungu awape ile nafasi ya pili tena ya kusema sitafanya maamuzi hadi Mungu nitakapomhusisha. Hata kama iwe ni dakika ya mwisho, hadi Mungu aseme ndipo nitakapoweza kusema fanya. Baba yetu, tunawakabidhi watu mikononi mwako. Na mkabidhi ndugu huyu Bwana mikononi mwako. Wewe ni Mungu unayeweza kubadilisha. Mungu Bwana unayeweza kujenga kwa upya. Mungu Bwana unayeweza kumuongoza tena. Naomba Bwana kaseme naye. Na achilia Bwana roho wako kwa upya tena. Simama pamoja naye Bwana katika namna isiyokuwa ya kawaida. Asante Baba yetu. Na mkabidhi Bwana dada huyu mikononi mwako. Wewe ni Mungu Bwana mwenye maagano, Mungu Bwana mwenye mapatano. Angalia Bwana kilio chake, angalia Bwana moyo wake ambao Bwana ameufungua kwa ajili yako, kwamba Bwana mpe moyo upya tena, ili Bwana akakusubirie wewe, akafanye maamuzi Bwana kwa kuhusisha wewe, akafanye maamuzi Bwana kwa maongozi ya Roho Mtakatifu. Baba yetu, namkabidhi binti huyu. Angalia Bwana moyo wake, angalia Bwana unyenyekevu alioonyesha, angalia Bwana unyenyekevu aliosimama nao. Naomba Bwana ukasimame kwa upya tena, kafufue Bwana upya ile roho yake, ili Bwana akakutafute wewe, kwamba Bwana maneno ya watu, vikao vya watu, vishawishi vya ulimwengu huu havitamyumbisha, bali Bwana utasimama pamoja naye. Naachilia Bwana nguvu yako, naachilia Bwana uweza wako, naachilia Bwana misuli tokayo juu. Baba yetu, namkabidhi ndugu huyu mikononi mwako. Wewe ni Mungu unaweza kusema na wajoli wako. Wewe ni Mungu unaweza kuwafuta machozi watu walio wako. Wewe ni Mungu unaweza kusema nao katika namna isiyokuwa ya kawaida, namna ya kipekee, namna ya ajabu, na vuruga kila kitu ambacho Bwana ni cha yule mwovu shetani. Naomba Bwana ukaachilie nguvu yako, ukaachilie uweza wako, ukaachilie utendaji wako. In the mighty name of the living Jesus. Baba yetu, namkabidhi binti huyu mikononi mwako. Wewe ni Mungu Bwana mwenye maagano, Mungu Bwana mwenye upendo, Mungu Bwana mwenye uweza, Mungu Bwana unayeweza kuinua tena, Mungu Bwana unayeweza kutubariki tena. Wewe ni Mungu uliyesikia kilio cha Daudi hata pale ambapo Bwana alipokuwa ameanguka. Naomba Bwana ukamjenge kwa upya tena, kamjenge Bwana kwa upya tena. Popote ambapo Bwana alikuwa Bwana subira imepotea, tunarejesha katika jina la Yesu Kristo, narejesha katika jina la Yesu Kristo. Naomba Bwana ukaseme naye in the mighty name of the living Jesus. Baba yetu, namkabidhi mikononi mwako. Naachilia Bwana nguvu yako ya uponyaji, nguvu yako Bwana ya kipekee na ya ajabu. Naomba Bwana ukajenge upya tena Bwana, katika ubinti wake akakuone wewe, katika ujana wake akakuone wewe, kwamba Bwana hatayumbishwa na lolote, hamna tamaa ambayo itamtoa katika mwelekeo, bali Bwana kila wakati atasimama pamoja nawe. Baba yetu, namkabidhi mikononi mwako. Naomba Bwana ukaachilie Roho wako Mtakatifu akaendelee kusema naye, akaendelee Bwana kumuinua, akaendelee Bwana kumuongoza katika jina la Yesu Kristo.
Ibada ya Kiswahili imemalizika hivyo kutokea hapa Zanzibar International Christian Center, ambapo ilikuwa imeanza pale mapema, ambapo tuliona watu wakifunguliwa, watu wakitendewa mambo makubwa na watu wakimwona Mungu akiwatendea miujiza mikubwa kabisa. Na hii ni Zanzibar International Christian Center, na kumbuka kwamba unafuatilia ibada hizi kupitia Joy Gospel TV kwenye upande wa YouTube Joy Gospel TV, tuko mubashara kabisa, lakini pia kupitia Star Times channel namba 105 unaiweza kuiona Joy Gospel TV pamoja na ZMOX channel namba 13. Tunaona ambavyo wewe ambao umemtafuta Mungu uso wake na umeweza kuzungumza naye na umeona mambo makubwa na mazuri kabisa ambayo amekutendea kwa mchana wa leo kupitia hapa Zanzibar International Christian Center kutokea hapa Kariakoo, ndipo ambapo ibada hizi zilikuwa ziko mubashara kabisa zikienda moja kwa moja. Kumbuka tu bado tumetia nanga hapa Zanzibar International Christian Center katika kukuletea matangazo ya moja kwa moja ya ibada hizi ili wewe upate nafasi Ya kuzungumza na Mungu. Mungu huwa anatamani sana kuzungumza na wale ambao wanautafuta uso wake, wale ambao wana matatizo mbalimbali wakaweza kusema naye, maana ndio mtu pekee ambaye anaweza akamaliza matatizo yako. Inawezekana ukawa na tatizo kubwa kabisa, lakini ukizungumza na Mungu inakuwa nafasi nzuri kabisa ya Mungu kutengeneza pale ambako wewe unapoona pagumu, kufanya njia pale ambapo panakuwa hapana njia, na yeye anakuwa anatengeneza kupitia hapa Joy TV, kupitia ibada hizi za Zanzibar International Christian Center, kupitia madhabahu takatifu ya mtumishi wa Mungu Bishop Dickson Kaganga. Na time hii ni nzuri ambapo tunaenda kufanya interview ya kuzungumza hapa na watu ambao wamepata nafasi ya kuhudumu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaizungumza vipi ibada ya leo?
Ibada nzuri.
Kipi ambacho wewe ulichoingia nacho na ulichotoka umekuwa tofauti?
Uwe na Mungu wako, umwamini Mungu, uwe na subira.
Sawa sawa. Asante sana, ubarikiwe. Ni baadhi ya waumini ambao wamepata nafasi ya kuabudu mahali hapa na wamewasikia kwamba wao ambacho wamejifunza kwamba ni kuwa na subira na kumwamini Mungu, ndilo neno ambalo yeye leo ametoka nalo mahali hapa. Kwa tunaendelea kufanya exclusive interview na baadhi ya watu ambao wameweza kuabudu mahali hapa Zanzibar International Christian Center, ambapo Mungu anawafungua watu mbalimbali kupitia madhabahu takatifu hii ya mtumishi wa Mungu Bishop Dickson Kaganga.